Salomu, salomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe sana Yesu Kristo wa Nazareti. Wapendwa watazamaji wangu, siku ya leo ninachukua nafasi hii tena kuwaletea kipindi changu cha muti wa mwembe part 2. Muti wa mwembe nilizungumzia pale kwa masomo yaliyopita. Kwa hivyo leo naleta part 2. Kwa hivyo ninawakaribisha nyinyi wote mahali mlipo duniani. Ninawakaribisha kwa njia ya kipekee sana. Na ninapenda sana wote mnaoendelea kunifuatilia kutoka kila mahali duniani. Chaneli hii imeweza kuwasaidia watu wengi na wamepata elimu, na elimu hii imewasaidia wengi kutatua matatizo yao na wameweza kupona. Ni Nabii Mwonaji Samson kutoka Nairobi, Kenya. Namba ya simu ni +254720863293. Kwa hivyo karibu katika mwendelezo wa faida za mti wa mwembe. Mwendelezo wa faida za mti wa mwembe. Kwanza, faida niliyo nayo hapa ni kuzuia magonjwa ya kuku kufa. Kuna wakati ugonjwa wa mtoti wa kuwaua kuku unaingia maeneo mbalimbali na kuku wanakufa sana, kwa sababu ugonjwa huo wa mtoti unavamia kwa jamii, kuku wanakufa kwa wingi. Sasa wewe ninakupa faida, chukua majani ya mti wa mwembe, chemusa yale majani yake, ukaweze kuwanywesa kuku wako. Wakati wa maradhi haya yanapotokea, kuku wako watakaa salama. Wa majirani zako watakufa, lakini wa kwako watakaa salama. Hii faida ni nzuri sana kwa wafugaji. Kwa hivyo wafugaji mnaofuga kuku, chukua faida hii mwanze kusaidia mifugo yenu ya kuku kuzuia maradhi yanayowatesa kuku na kuangamiza kuku. Sasa mpendwa mtazamaji, kuna watu wanateseka na magonjwa, maradhi ya kwikwi. Kwikwi. Kwikwi ni maradhi yanayowatesa watu wengi. Naomba unachukua majani ya mwembe unachoma kwa kujifuza ule moshi wake, utapona. Kwa hivyo kama wewe uko na maradhi ya kwikwi ile kali, chukua majani ya mwembe, kausa, choma, ukajifuze ule moshi wa miti ya miembe, majani yake, na wewe tatizo lako litakuwa ni lenye kuondoka. Kama wewe ukaona uko na tatizo la kuharisha damu, kuna watu wanahara damu kila mara kila wakati, chukua magome ya mti wa mwembe, chemusa, kunywa, tatizo lako litakuwa ni lenye kuondoka. Kuna watu wanahara damu, wanaharisha damu, wewe chukua magome tu ya mti wa mwembe, yale ya ndani, unatoa ngozi ya nje, ile ya ndani unachemusha, unakunywa, na Bwana atakusaidia sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaponya. Ameweka siri kubwa ndani ya miti aliyoumba. Kama wewe uko na matatizo ya meno, kuna watu wako na matatizo ya meno, meno zinatoka toka mara kwa mara, wadudu wanaingilia, wanakula meno zao. Sasa wewe chukua magome ya mwembe ya ndani na upani wowote, chemusa pamoja, tumia kwa kusikutua. Unasikutua meno zako, kisha mwaga yale maji, usimeze. Fanya hivyo kwa masiku kadhaa, utaona matokeo yake. Kwa hivyo kama wewe meno zako zinakuwa zinatoka toka kila mara, zinang'olewa, zinauma, watu wanateseka sana, meno zinatesa watu sana. Wewe chukua hayo magome ya mwembe ukaweze kuchemusa pamoja na upani wowote, unasikutua hiyo meno yako, Kwa hiyo maji tena unamwaga, unasukutua unamwaga. Kwa hivyo fanya hivyo na utaona vile Mungu ataweza kukusaidia. Hilo ni jambo rahisi sana kwa wale ambao wanafuatilia, mtaweza kupata uponyaji. Kama wewe uko na tatizo la chango, wale watu wanateswa na chango, chukua mzizi wa mwembe, chemuza, kunywa glasi moja asubuhi na mchana na jioni, utapona. Wale watu mumeteswa na chango, fanya hivyo kwa kuchemuza mzizi ya mti wa mwembe, ukatumie glasi moja asubuhi, mchana na jioni, na tatizo lako litakuwa ni lenye kuondoka. Kama wewe unaona eti zako mfululizo, kuna watu wanaona mfululizo eti zao, yaani monthly period, hakuna kustop, no stop. Kwa hivyo chukua na wewe, kuna zile za kimatego, inaweza kuwa ukarogwa ndio uwe nazo mfululizo. Kwa hivyo hayo magonjwa, chukua magome ya ndani ya mwembe na kitunguu fahari, changanya, chemusa, kunywa asubuhi, mchana na jioni na utapona. Nimesema iwe la kimatego, iwe la kimagonjwa, unatafuta kitunguu fahari. Wale mko Tanzania mnanitazama na nchi zingine, unaenda kwa duka la asili. Kuna duka sana sana za watu Waislamu, zile zinauza vitu vya asili, yani madawa. Hiyo hapo utapata hiyo kitunguu fahari. Unasema nipee kitunguu fahari, watakupea wao wenyewe kwa sababu wanakijua na wanauza pale. Kwa hivyo unachanganya hiyo na hiyo mti wa mwembe, magome yake ya ndani, unachemusa pamoja, unakunywa na wewe utapona na Mungu atakusaidia sana. Kama uko na mtoto anaregea miguu, kuna watu wanapata watoto na watoto wameregea miguu, viungo vyao havina nguvu, mwili wao hauna nguvu. Yaani mtoto ameregea, mifupa yake ni regerege. Wewe mwili umeregea ama mwili umeregea, ana nguvu. Na namna hii, chukua magome ya mwembe, chemuza, akoge kwa masiku, atapona kabisa. Kwa hivyo hiyo ni kuchukua magome ya mwembe akachemuziwe, akoge, hiyo atapona kabisa. Na kwa hivyo chukua magome ya mwembe, chemuza, akoge kwa masiku kadhaa, atapona kabisa hiyo mwili wake. Na kama uko na tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa, hii nimezungumzia pale nyuma, nikasema wale ambao wako na matatizo ya kukosa hamu, wanakaa kama ni mwanaume anakaa na mke wake kama dada. Hii maneno nimesema pale nyuma, nikasema wewe chukua magome ya mwembe ya ndani, chemuza, kunywa. Haya tu kitu rahisi yani. Ninawapa hii iweze kuwasaidia wanaume. Mwanaume usikae na mke wako kwa nyumba kama dada yako. Chukua magome ya ndani ya mti wa mwembe, chemuza, kunywa, nguvu zako zitarudi na wewe utakuwa mwanaume sawa sawa. Nimewasaidia watu wengi duniani. Na pale mwanzo nimesema kuhusu silaha ya mnyonge. Nimesema silaha ya mnyonge, kama wewe watu wakachukua vitu yako, shamba yako, wakakudurumu, wakakufanyia chochote, maadui wanakudurumu kazini, mahali unaishi, nyumbani, familia yenu inadurumiwa. Nikasema wewe nifuatilie katika WhatsApp yangu, nitaweza kukusaidia sana sana sana. Nabii mwonaji amekuja kusaidia watu. Wacha kuchukua mambo haya kwa njia rahisi hivyo, na wewe unateseka, unakandamishwa. Nifuatilie kwa YouTube yangu ya WhatsApp, namba hiyo nimepeana hapo. Niko na gurubu pale mbele ya WhatsApp, mahali nafunza watu mambo makubwa. Na wewe kama umeteswa na wezi na wachawi, nikasema wewe unayeteswa na wezi, unayeteswa na wachawi, nifuatilie pale, nitakuonyesha jinsi ya kukinga mali yako, jinsi ya kuwanasa wezi, nitakuonyesha mambo Ambao utafanya we mwenyewe mahali ulipo na matokeo yake utayaona hapo hapo. Ndiyo maana Nabii Mwonaji anasema wazi, anaandika maneno wazi, na watu wengi wameweza kushuhudia. Watu wengi wamewakamata wezi, wamewakamata wachawi hapo Tanzania, hapa Kenya, wapi, Uganda, kule Kongo. Kwa hivyo nina furaha sana kwa sababu ninasikia shuhuda kubwa sana. Kama uko na tatizo lolote linakusumbua, na wewe nifuatilie kwa WhatsApp yangu, tuelekezane, nitakuelezea, nitakuambia la kufanya. Niko hapa kuwasaidia, niko hapa kuwahudumia, niko mtandaoni, niko hewani kuwahudumia. Wapendwa watazamaji wa channel yangu, ni wakati na majira, mwaka huu wa 2022 ni wakati ambapo na wewe wale ambao nyota zao ziko na matatizo, ni wakati tunafungua nyota za watu, ni wakati tunawaponya watu ambao wameteseka. Wengi vitu vinatembea kwa miili yao, hawalali. Wengine wanapigwa na majini, majini zinawatembeza kwa mwili wao. Wengine wanawaona marehemu waliolala kaburini, mababu wanawakujia wale watu waliolala makaburini. Nyinyi nifuatilie pale, nitaweza kuwasaidia, nitawasaidia, niko hapa niwahudumie. Kwa hivyo chukua hatua. Wale ambao ndoa zao zimelegea, ndoa ziko na matatizo, kuna watu wamekaa hawajapata ndoa. Sasa ni wakati wa mwaka 2022, na wewe unifuatilie nikuombee upate ndoa yako ikae sawasawa. Kuna watu wamefungwa, kipato hawana, uchumi wao umeharibika, familia zao zimesambaratishwa. Wakati huu ni wakati wa kuinua maisha ya watu, ni wakati wa kuinua hali za watu, ni wakati wa kuinua kazi za watu, biashara za watu. Na nyinyi Bwana aweze kuwasaidia watazamaji wangu. Na mnapoendelea kunifuatilia, ninaomba msubscribe kwa channel hii na muweze kushare my videos. Zile nimezungumzia mambo makubwa kama ile ya chumvi ya mawe, muweze kushare hiyo video zile za mafuta ya msaituni, mushare kwa marafiki zenu katika nchi zenu mahali mulipo, kwa sababu sitaweza kufika kila nchi. Ninaweza kuwasaidia kama nyinyi mtaweza kutuma hizo video zangu kwa grupu za kwenu za nchi zenu, ili wale ambao hawajaona Nabii Mwonaji waweze kuona ni nini inafanyika na ni nini inafanyika, na waone na wapate msaada, na Mungu atakupa thawabu. Utapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu utakapokuwa unasaidia watu wengine na wao wapate msaada. Bwana ako hapa akusaidie na aweze kusaidia watu wengine. Kwa hivyo ninawatakia mwaka mpya wa furaha, baraka na mafanikio, mwaka wa 2022, wakati ambapo tunaendelea kuleta masomo, na hivi karibuni tena nitaingia hewani kuleta somo lingine, na Mungu wetu aweze kuwabariki mahali popote mlipo duniani. Amina.